Habari ya asubuhi mtazamaji, karibu hapa ni BM Daily Politics. Habari ambazo tunazipata kutoka State House zinasema ya kwamba mambo yanazidi kumwendea mrama naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Kufikia sasa zaidi ya wabunge 300 wametia saini ili kukubali ile impeachment motion dhidi ya Rigathi Gachagua. Na hii impeachment motion itakuwa inapelekwa kwenye bunge la kitaifa siku ya Tuesday wiki ijayo ili waanze ile process ya kumfanyia impeachment Deputy President Rigathi Gachagua. Na mtazamaji wangu, Rigathi Gachagua anakumbwa na mashtaka 10 ambayo yanawashinikiza hawa wabunge waweze kumfanyia Deputy President Rigathi Gachagua impeachment. Na jambo la kwanza mtazamaji wangu ni kumkosea heshima Rais William Samoei Ruto. Na kuna habari za kushangaza ambazo mtazamaji wangu nakuletea kutoka State House. Habari zinasema ya kwamba katika ile mikutano ambayo imekuwa ikifanyika pale State House, baada ya Rigathi Gachagua kugundua ya kwamba anataka kufanyiwa impeachment, alimwambia William Samoei Ruto ampatie shilingi bilioni 8 ndiposa yeye aweze kujiuzulu, hata asingojee ile impeachment aweze kujiuzulu. Na ni katika ule mkutano mtazamaji wangu, Rigathi Gachagua alikasirika kiwango ya kwamba alipiga meza kwa sauti mbele ya William Samoei Ruto, na ni jambo ambalo liliweza kumkasirisha William Samoei Ruto, na mpaka sasa hata huwezi ukawaona kwa pamoja. Ni nadra sana kumuona William Samoei Ruto akifanya mikutano ama akiwa karibu na Rigathi Gachagua, na hata katika zile safari ambazo amekuwa akienda nje na pia akirudi, hajakuwa akijihusisha na Rigathi Gachagua aidha kwa kumuaga ama kwa kumpokea. Na Rigathi Gachagua alikuwa anaitisha shilingi bilioni 8 kwa sababu ya zile kura ambazo ziliweza kutoka pale Mlima Kenya kusaidia ushindi wa William Samoei Ruto pale mwaka wa 2022. Na pia shtaka lingine ambalo linamkumba Rigathi Gachagua ni kwamba Rigathi Gachagua alihusika kupanga goons ili wa disrupt yale maandamano ya vijana wa Gen Z ambayo yamekuwa yakifanyika hapa nchini Kenya. Katika kipindi kile cha yale maandamano ya vijana wa Gen Z, mtazamaji wangu, kuna watu ambao walikuwa wanajitokeza wakiwa wamebeba rungu. Kando na wale waandamanaji wa amani wa Gen Z, kuna wengine ambao walikuwa wanakuja kuharibu na kupora mali ya watu, na inaaminika kwamba walikuwa wametumwa na Rigathi Gachagua. Na pia ule utajiri ambao Rigathi Gachagua ameupata chini ya miaka 2 umeanza kuzua maswali pale State House, jambo ambalo linawashinikiza wale wabunge wamfanyie impeachment wakisema kwamba amekuwa akihusika na mambo ya corruption. Kwa sababu kiwango cha Rigathi Gachagua kwa mwaka anapata shilingi milioni 12. Kwa miaka 2 hiyo ni shilingi milioni 24, lakini ile mali yako nayo sasa hivi mtazamaji wangu inakadiriwa kuwa ni ya zaidi ya shilingi bilioni 5. Jambo ambalo limeanza kuzua maswali na kutaka kumsukuma Rigathi Gachagua aweze kujiondoa, kwa pengine amepora zaidi kutokana zaidi ya pesa ambazo anazipata. Na mtazamaji, nataka tu nikupe fursa uweze kutazama ujumbe kutoka kwa NTV ambao amekusema kwamba Rigathi Gachagua amekuwa akiitisha shilingi bilioni 8 ili aweze kujiuzulu.
Na mtazamaji, katika pumzi hiyo ni kwamba madai kuwa naibu rais Rigathi Gachagua alimgongea meza bosi wake William Ruto baada ya Rais Ruto kukataa kumpa shilingi bilioni 8 ili ajiuzulu baada yao kukosana ni miongoni mwa mashtaka ambayo NTV imeeleza kuwa yatakuwa kwenye mswada wa kumwondoa Gachagua afisini na utakuwa wasilishwa bungeni Jumanne mchana. Mashtaka mengine dhidi ya Gachagua ni ikiwemo kutumia wadhifa wake kumhamisha mwanakandarasi aliyekuwa akikarabati barabara ya Kilifi hadi Malindi kutoka kwenye barabara hiyo na kumpeleka kwenye barabara iliyoelekea katika hoteli moja huko Kilifi inayohusishwa naye. Mwanahabari wetu wa masuala ya siasa David Muthoka anaangazia mswada huo unaotarajiwa kuleta joto kali bungeni wiki ijayo.
Si siri tena, chuma cha naibu rais Rigathi Gachagua kimotoni. Hii ni baada ya NTV kubaini kuwa mswada uliokuwa ukitayarishwa kwa siri wa kupendekeza Gachagua atimuliwe ofisini uko tayari kuwasilishwa bungeni Jumanne mchana. Mswada huo wenye kurasa zaidi ya 40 una mashtaka 10 dhidi ya Gachagua ambayo watayarishaji wake wanatumai Yatawashawishi wabunge wenzao na Wakenya kuwa Gachagua hafai kuwa afisini bali nyumbani kwake Mathira, kaunti ya Nyeri. Mojawapo ya mashtaka hayo ni shtaka la kumtishia bosi wake Rais William Ruto. NTV imefahamishwa kuwa chini ya shtaka hilo ni madai kuwa Gachagua alimgongea meza Rais William Ruto baada ya Ruto kudinda Badan Katan kumpa shilingi bilioni 8 aende zake, wakati tofauti kati yao zilipoongezeka kiasi cha wawili hao kuacha kuonana ana kwa ana. Gachagua anadaiwa kuwasilisha jumla ya shilingi bilioni 8 baada ya kuzidisha kila kura ambayo Rais Ruto alipata kutoka Mlima Kenya wakati wa uchaguzi wa urais wa mwaka 2022 na shilingi 4,000. Shtaka la pili dhidi ya Gachagua ni kutengeneza utajiri kwa njia isiyojulikana tangu alipoingia katika afisi yake ya Harambee House Annex. Ndani ya shtaka hili, Gachagua anadaiwa kutengeneza mali yenye thamani ya shilingi bilioni 5.7 ndani ya miaka miwili ambayo amekuwa naibu rais, ilhali mshahara wake wa mwaka mzima ni shilingi milioni 12 pekee. Isitoshe, Gachagua ameshtakiwa kutumia afisi yake kujitengea mali ya umma. Kwenye shtaka hili, Gachagua anadaiwa kumhamisha mwanakandarasi aliyekuwa akikarabati barabara ya Malindi kuelekea Kilifi na kumpeleka kukarabati barabara inayoingia kwenye hoteli moja huko Kilifi na anayodaiwa kuimiliki. Mashtaka mengine dhidi ya Gachagua ni ikiwemo kuwalipa wahuni wavuruge maandamano ya vijana wa kizazi cha Gen Z na hivyo basi kuhatarisha hali ya usalama wa taifa nzima, kufichua serikali za serikali kwenye vyombo vya habari, pamoja na kutumia wadhifa wake kuwatishia na kuwaingiza baridi viongozi na maafisa wengine serikalini kama vile baadhi ya wabunge pamoja na mkurugenzi mkuu wa idara ya ujasusi NIS Noordin Haji. Mashtaka zaidi ni ikiwemo kuchochea ukabila kwa kuzungumzia masuala yanayohusu eneo lake la Mlima Kenya mara kwa mara, pamoja na kutounga mkono baadhi ya sera za serikali ambayo yeye ndiye nambari 2. Baadhi ya wabunge wamesema kuwa hakuna kurudi nyuma sasa, huku viongozi wengine nao wakisema baada ya kutimuliwa ofisini, Gachagua anafaa kutiwa ndani ya jela.
Ukabila ni kitu mzuri ama ni mbaya? Sisi wote tulani ukabila. Tunasema shetani afanye namna gani?
Kenya haiwezi kuwa kabila moja. Kenya haiwezi kuwa mtu moja. Kenya ni ya sisi wote.
Wewe ulipepa Biblia ukadanganya Mungu, ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Na mtazamaji, inaonekana kuna mambo mengi ambayo yamekuwa yakitendeka pale State House, mambo ambayo yamechangia utofauti wa kisiasa ambao unazidi kushuhudiwa sasa hivi kati ya William Samoei Ruto na Rigathi Gachagua, na imefikia kiwango ya kwamba kuna viongozi ambao wako karibu na William Samoei Ruto wanasukuma ile impeachment motion dhidi ya Rigathi Gachagua aweze kuondolewa ndani ya serikali ya William Samoei Ruto. Rigathi Gachagua amekuwa akifanya kinyume na zile ajenda za serikali ya William Samoei Ruto, kama ile ajenda ya one man, one vote, one shilling. Hiyo ni ajenda ambayo haikuwa katika manifesto ya William Samoei Ruto pale mwaka wa 2022. Na kwa hivyo Rigathi Gachagua kwa kuleta mambo ambayo hayakuwa ndani ya mipango ya serikali ya William Samoei Ruto, haya mambo ndio yanasababisha Rigathi Gachagua aendelee kutengwa kiwango ya kwamba wabunge wameafikiana maelewano ya kwamba wanataka kumtoa na wamreplace na kiongozi mwingine ambaye atakubali kufanya kazi na serikali ya William Samoei Ruto. Na kama vile ambavyo nimeanza kukuelezea mtazamaji wangu, ni kwamba sasa hivi mambo yanazidi kuwa magumu kwa upande wa Rigathi Gachagua, ambaye sasa itakuwa ni vigumu kuepuka hii impeachment motion ambayo itakuwa inapelekwa kwenye bunge la kitaifa wiki ijayo siku ya Tuesday, kwa sababu hao wabunge 300, mtazamaji wangu, ni wabunge wengi sana. Tayari wamekubali Rigathi Gachagua afanyiwe impeachment. Wanaona ya kwamba hafai kabisa kuwa ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza kutokana na vile ambavyo amekuwa akiongea kuhusiana na viongozi wengine, kutokana na vile ambavyo ameanza kuwa mkabila katika yale mambo 10 ambayo yanawafanya wabunge Wamwimpeach Deputy President Rigathi Gachagua. Pia ni kuhusiana na hii mambo ya siasa za ukabila. Pia William Samoei Ruto alikuwa amepinga mambo ya siasa za ukabila akisema kwamba zitagawanya nchi ya Kenya. Lakini Rigathi Gachagua, mtazamaji wangu, tu amekuwa akipigania eneo la Mlima Kenya, akisema kwamba eneo la Mlima Kenya stahili kupewa kipaumbele wakati serikali ya William Samoei Ruto inagawanya maendeleo hapa nchini Kenya. Mlima Kenya inastahili kuwa kipaumbele kwa sababu hiyo ndio ilichangia asilimia 47 ushindi wa William Samoei Ruto. Lakini kwa kusema hivyo Rigathi Gachagua, mtazamaji wangu, viongozi wameanza kuona ya kwamba ameanza kuwa mkabila na anatetea tu eneo moja. Na pia katika zile mikutano zake za kisiasa amekuwa akienda, amekuwa hatoki Mlima Kenya kuanzia mwaka wa 2024. Ukiangalia zile ziara ambazo Rigathi Gachagua amezifanya nje ya Mlima Kenya ni kidogo sana. Anapendelea tu siasa zake kufanya pale Mlima Kenya. Yaani tu yeye ni kama alichaguliwa na watu wa Mlima Kenya, haisi kama kuna watu wengine ambao wanastahili kufanyiwa kazi na Deputy President, jambo ambalo linawashinikiza viongozi haswa hawa wabunge waweze kumimpeach Deputy President na kumuondoa, watafute Deputy President mwingine ambaye atakuja kuunganisha Wakenya kwa ujumla. Deputy President ambaye hatozingatia tu siasa za eneo moja, Deputy President ambaye ako tayari kufanyia kila mwananchi kazi, hakikisha kwamba amepata maendeleo. Na mtazamaji, nimekuwa nikikwambia kwamba William Samoei Ruto naye kwa upande mwingine amebaki kimya na hataki kuzungumzia ili jambo la Rigathi Gachagua kufanyiwa impeachment. Na tayari mtazamaji wangu uko na habari ya kwamba Rigathi Gachagua amekuwa akiitisha shilingi bilioni 8 kutokana na zile kura ambazo William Samoei Ruto alizipata kutoka pale Mlima Kenya. Mtazamaji, nitakomea hapo kwa sasa, lakini kabla sijatamatisha na kuomba uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na kucomment, ndiposa ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.